Msanii wa kizazi kipya kutoka kambi ya WCB kwa maana ya Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa msanii anayeshikilia chati ama nafasi ya kuwa msanii mwenye watazamaji wengi zaidi katika mtandao wa YouTube, lakini ndiye msanii mwenye wafuasi wengi zaidi pia katika mtandao huo. Hizi ni takwimu ambazo zimekuwa zikiorodheshwa mara kwa mara, na hii si kwamba alikuwa na watazamaji wengi zaidi kwa Tanzania ama wafuasi wengi zaidi kwa Tanzania, la hasha. Ana wafuasi na watazamaji wengi zaidi kusini mwa jangwa la Sahara, si Tanzania peke yake. Namaanisha hapa ni karibia nchi zote zinazopatikana kusini mwa Afrika. Yeye ndiye alikuwa msanii mwenye wafuasi wengi zaidi na kuwa katika nafasi nzuri kabisa barani Afrika. Sasa miongoni mwa vita kubwa ambayo imeibuka mtandaoni huko YouTube siku hizi mbili ni vita kati yake yeye na Burna Boy. Tunafahamu Burna Boy ni moja kati ya wasanii ambao ni jicho la Afrika kwa sasa, lakini pia ni jicho la Nigeria. Nigeria ni miongoni mwa nchi zenye watu wengi zaidi duniani na kwa Afrika yenyewe ndo inaongoza. Sasa idadi kubwa ya watu ndio inampa nguvu zaidi Burna Boy kuvunja rekodi nyingi sana katika majukwaa mbalimbali ya mauzo, hususan YouTube na maeneo mengine, lakini pia wingi wao ndio unaompa nafasi na njia ya kuitangaza zaidi nchi yake na kufanya taifa la Nigeria liwe taifa kubwa zaidi lenye wasanii wengi zaidi. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz, licha ya idadi ndogo ya raia ukilinganisha na Nigeria, lakini bado hakukuwa na mtu yeyote ambaye aliweza kumsogelea kwenye idadi ya wafuasi, lakini pia idadi ya watazamaji kwa maana ya views. Hii inakuja kudhihirisha wazi kwamba Diamond Platnumz amekuwa undisputed kwa muda mrefu sana. Sasa bwana, siku za hivi karibuni kuna vita kubwa ambayo imejitokeza YouTube na Burna Boy kufanikiwa kumshusha Diamond Platnumz katika ulimwengu wa views, lakini bado katika namna ambavyo wafuasi wanazidi kutembelea hizo account, bado Diamond Platnumz amekuwa juu. Sasa Burna Boy tunafahamu kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa, I mean, tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana nafasi kubwa barani Afrika, lakini amefanikiwa kumshusha nguli wa muziki huu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambapo hakuna mtu yeyote alikuwa anamsogelea Diamond Platnumz kwa idadi ya watazamaji katika mtandao huu wa YouTube, ambapo ukiangalia kusini mwa jangwa la Sahara Diamond alikuwa anaongoza kama nilivyokueleza. Sasa hivi sasa Burna Boy amesogeza na kufikisha zaidi ya viewers bilioni 2 milioni 440 laki saba hamsini elfu na mia nne hamsini na nne mpaka siku ya juzi, wakati vile Diamond Platnumz ambaye ndiye aliyekuwa anaongoza sasa anashikilia nafasi ya bado akiwa katika nafasi ya kwanza akiwa na watazamaji zaidi ya jumla ya bilioni 2 milioni 240 laki mbili tisini na nne elfu na mia sita ishirini na tisa. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo amekuja kumpita Diamond Platnumz ana bilioni 2 milioni 240 na laki saba plus, wakati Diamond Platnumz ameshuka chini kwa nafasi ya pili akiwa na jumla ya watazamaji bilioni 2 milioni 240 na laki mbili na tisini na tisa plus. Kwa hapo utakuja kugundua siku za hivi karibuni baada ya Burna Boy kuingiza nyimbo yake katika chati za Billboard, nadhani amekuwa akiongeza zaidi hata wafuasi. Burna Boy ni msanii pekee saizi kutoka ukanda wa Afrika kuingiza nyimbo consecutively, yani kutoka mwaka uliopita saizi ni mara tatu mfululizo. Aliingiza mwaka 2021, akaingiza 2022 na ameingiza tena nyimbo nyingine 2023 katika chati za Billboard 100, yani katika nyimbo bora 100 duniani Burna Boy ameingiza huko. Lakini bado Burna Boy yeye bado amebaki na wafuasi ama subscribers milioni 4.11, ambapo Diamond Platnumz bado yeye anazidi kuwa juu. Lakini katika orodha hiyo ukiangalia Afrika, Burna Boy anakuwa ni msanii wa sita kwenye orodha ya wasanii ambao wametizamwa zaidi barani Afrika kwa upande wa YouTube, wakati kusini mwa jangwa la Sahara ina maana yeye ndiye namba moja baada ya kumshusha namba moja aliyekuwa hapo kwa muda mrefu Diamond Platnumz. Lakini vile vile Diamond Platnumz bado anaendelea kumtambia na kuonyesha ubabe kwa Burna Boy kwenye orodha ya wafuasi. Diamond Platnumz ana jumla ya wafuasi zaidi ya milioni 7.96, kwa maana ya kwamba ana jumla ya subscribers milioni 7 na laki tisa na mia sita plus, wakati Burna Boy bado ana milioni 4, ina maana zaidi ya milioni 3 Na 900,000 hivi amezidiwa bwana Burna Boy, huku bado namba moja inashikiliwa na Diamond Platnumz kusini mwa jangwa la Sahara. So amekuwa mbishi na amekuwa mtata kweli kweli, kama ambavyo anawaambia yeye ni msanii ambaye anaangalia soko zaidi la kimataifa na huenda ndicho ambacho amefaulu zaidi. Muda mwingi akifanya shows huwa watu wanamlinganisha na level hizi za kina Burna Boy, za kina Wizkid, lakini kwenye upande wa subscribers YouTube hawamgusi kabisa. Hapa ndipo ambapo mjadala mkubwa unakuja kuibuka kwa wasanii wetu nchini Tanzania, lakini pia mfumo mzima wa muziki wetu wa Bongo Flava. Wasanii wengi ambao wanafanya vizuri katika mitandao mikubwa duniani huwa si watu ambao wanawekeza zaidi upande wa YouTube, ingawa nako pia ni muhimu kwa sababu watu wanatakiwa kukufahamu, ingawa vile vile watu wanakuja kuthibitisha kwamba YouTube haipo kwenye orodha ya platform ambazo zinalipa pesa nyingi zaidi ukilinganisha na mitandao mingine kama vile Spotify, Deezer, lakini pia ukija Audiomack ambako ndiko huko kimataifa wanauza zaidi. YouTube tunaitumia zaidi huku Afrika na ukanda wa Afrika Mashariki, lakini ukiangalia maeneo mengine kama vile ya nchi zingine ambazo zimeendelea kwa maana ya magharibi hasa, huko ndiko ambako kiuhalisia upande wa muziki unauzwa zaidi katika platform hizo zingine, kwa maana ya ambako wanauza audio. Sasa swali linakuja, hawa watu tunawazidi kwenye baadhi ya vitu, inakuwaje katika recognition wao wanakuwa wanatambulika zaidi duniani ukilinganisha na sisi? Kwa sababu ukiangalia kusini mwa jangwa la Sahara utauliza msanii ambaye ana subscribers ama ana wafuasi wengi zaidi, utaambiwa Diamond Platnumz. Lakini ukienda kimataifa, msanii gani anajulikana zaidi, utaambiwa Burna Boy, Wizkid, Davido, watu ambao hawamgusi hata kidogo kwa subscribers. Shida inakuwa wapi na wapi tunakwama? Ni mjadala ambao umekuwa ni mkubwa sana. Nadhani leo pia naomba na mimi niurejeshe kwako kwamba kipi kifanyike ili wasanii wetu sasa wasibaki kuwa na namba nyingi tu katika mitandao ya kijamii, bali wasogee zaidi hata katika ulimwengu wa kimataifa, kwa maana ya kujulikana, kutambulika na kuuza zaidi majina yao kulikoni kuzidi kubanana hapa hapa Afrika. Unahisi ni kipi kifanyike? Ingawa kuna mipango mikakati ambayo imekuwa ikifanyika sasa kwa ajili ya kusaidiana, lakini pia kuendelea kuiboost Bongo Flava yetu, kuwatangaza zaidi wasanii wetu kimataifa, huku Diamond Platnumz na yeye akisema yupo kipaumbele na ameahidi kwamba kuanzia mwezi wa 8 anaenda kuiheshimisha Bongo Flava kwa maana ya kuleta collaborations za kimataifa ambazo amesema atakuja nazo ni mbili na zote ni kutoka Marekani, ambazo hizi anasema zitatufanya kuufunga mwaka 2023 kwa heshima kubwa sana kama wana Bongo Flava. Je, unatarajia mikito ya namna gani na itakuwa ni njia moja kwa moja ya sisi kupenya? Pia niachie kwenye ulimwengu wa comment. Leo ni mjadala huru. Je, watu kutoka Nigeria ama wasanii kutoka Nigeria, Afrika ya Kusini, Ghana watatukimbiza mpaka lini? Ingawa vita yetu kubwa sana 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 wa Tanzania iko Nigeria, lakini vile vile ipo Afrika ya Kusini na kidogo Ghana. Maeneo mengine hayo bwana huwa hayatutishi sana, kwa sababu ukiangalia Kenya wenyewe bado tunawakimbiza. Bongo Flava saizi imekuwa na nguvu, Uganda bado hawatugusi. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki bado Bongo Flava imekuwa na nguvu zaidi. Hiyo si maneno yangu, ni takwimu zinavyoonyesha na namna ambavyo wasanii wamekuwa na mafanikio. Haimaanishi kwamba Kenya na Uganda hawafanyi vizuri. Tumeona Khaligraph Jones, tumeona Sauti Sol, namna ambavyo wametisha zaidi duniani ukilinganisha na wasanii wengine wowote kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Ila ninachokimaanisha ni namna ambavyo Bongo Flava imekuwa na nguvu ukilinganisha na genge kutoka pale Kenya, lakini pia dancehall walikuwa wanafanya sana Uganda na ile sweet reggae saizi kidogo inapotea. Tunakwama wapi kama watu ama wasanii ama wadau wa muziki kutoka ukanda wa Afrika Mashariki? Niandikie hapo tuje tujadili pamoja. Hatua TV with you everywhere.